J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, sisi ndio rafiki namba moja burudani na michezo. Naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Unaitazama J&R Mtita TV. Nipo na MKALABOKO, mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka uko salama kabisa, muli bwanji. Twende sawa. Mzee MKALABOKO, uko sawa kabisa?
Niko sawa, tulibwino. Maana unasema tulibwani.
Mli bwino?
Tulibwino.
Okay, sawa. Mtuani tuanze kwa upande wa timu zetu Simba na Yanga. Nimejaribu kufuatilia, huwa kama vile hazipendi kukosolewa. Yanga akifanya vibaya, MKALABOKO akisema labda Yanga alikosea sehemu fulani, inaonekana MKALABOKO wewe ni Simba. Simba akifanya vibaya, ukizungumza kwamba Simba alikosea sehemu fulani, inaonekana MKALABOKO wewe ni Yanga. Kwa hiyo ni kama vile vinatamani sana muda wote kusifiwa, kuambiwa tu kwamba nyie mko vizuri.
Kwanza lazima tukubali asiyependa kukosolewa muongo. Kwa sababu hakuna mwanadamu mkamilifu. Hata sisi hapa sio wakamilifu. Hata tunayoyasema sio ndio tumekamilika sana. Kuna mahala kuna watu wanatusikiliza wanajua hapa tunadanganya au la, ama wanaweza kutushauri. Sasa tukipata nafasi wakitukosoa tunapokea. Na shida kwenye vilabu ni hivyo, kunakuwa na uongo mwingi. Ukisema ukweli lazima ugombane na watu. Shida sasa hivi kumetengenezwa watu ambao wanapata heshima kwa kuwadanganya watu, ndio wanaitwa chawa. Sababu kazi ya chawa ya kwanza ni kukuaminisha una makosa. Siku hizi wametengenezwa malaika binadamu. Chawa ni mtu anayekufanya wewe malaika, wewe ukosei, uko sahihi muda wote, akupe taarifa za usahihi. Binadamu hajawahi kuwa sahihi. Ndio maana Mwenyezi Mungu katupa sisi amri za kuomba sisi 7 mara 70 wapi na vitu kama hivyo. Hilo moja. Sasa mtindo wa vilabu vyetu na tabia za mashabiki wa hizi timu ambazo mara nyingi watu wanazipenda kwa hisia zaidi. Unapotaka kuzungumza changamoto za uhalisia utagombana nao. Na haswa pia unapokuwa unataka kusema kwa uwazi utagombana nao, na ndio maana mara nyingi inatupa ugumu au inakuwa ugumu kwa wachambuzi waoga kuendelea kusimama kusema ukweli, kwa sababu mwisho wa siku wataogopa. Kuna watu wa kuvumilia na kutisha kabisa. Anakuja, kwani unaisema Simba? Kwani unasema? Lakini yeye na mkeo nyumbani kwake wanagombana. Yeye na mkeo nyumbani kwake wanakosoana. Hizi timu ni timu tu, taasisi za watu wengi. Kwani unaisema Yanga? Kwani unaisema Yanga yetu? Ukiamka tu wewe ni Yanga tu unaisema. Wakati mwingine tunasema kwa kusikiliza, na ndio maana baadhi ya viongozi wao, viongozi ndio wanaelewa kuliko mashabiki. Tukutana viongozi wanaelewa vizuri sana, wachezaji wanaelewa vizuri sana. Nimekutana na mchezaji mmoja alikuwa anamkosoa, siku akaniambia, brother, vipi, umeona nini sasa hivi? Nikamwambia, mnao ndio umebadilika. Yaani kumbe siku nimemkosoa kaibeba kama positive way. Kweli. Sasa mtu anayekosolewa anaangalia kosa lake. Mbaya zaidi kumuonea mtu, kumsimanga. Hiyo kusimanga sio kukosa. Lakini kama unaambiwa timu ina changamoto hii unaiona kuna ni ubaya au? Ni mbaya.
Sio ubaya.
Sasa tumetengeneza watu wanaaminisha sasa hivi wakisifia hivyo. Na mbaya zaidi watu hao wameanza kuamini. Unajua sasa kuna watu wanaaminika kazi yao kusifia.
Kweli.
Hata timu ifanye makosa atokee. Sasa hao ndio wanaharibu hii tasnia, inakuwa ina shida. Na sio ina shida, kwa kweli watakuwepo tu. Na ukisema ukweli mbona watu wanajua. Na ukiwa unaleta uchawa watu wanajua. Ukweli ukisema watu wanajua. Ukiwa unaleta uchawa watu pia wanajua. Sasa tulichoamua, wanaotujaji ni wanaotutazama kuliko sisi ambavyo tunayatazama mambo. Unaelewa vizuri? Kwa hivyo huwa inatokea, na mimi nimekuwa ni muhanga wa hayo na sijawahi kuepuka kuyaogopa, kwa sababu nafahamu nafanya kazi ya kujenga hoja. Hoja zinatazamika tofauti na anayezipokea kuliko wewe unaozitoa. Kwa hiyo sio kila utakachokisema basi watoto wakipokea unavyotaka wewe, hapana. Utakuwa labda hivyo unaswalisha labda msikitini, wewe utaitikia amin, au huko kwenye madhabahu unawaambia watu Bwana Yesu asifiwe, watu watakujibu. Lakini ukizungumza kitu hapa, haki yangu inaishia kuzungumza. Nitakapomaliza wanaotoa comment, kila mtu ana maono yake. Na ndio maana mashabiki wameamua sasa hivi kuchagua watu ambao wanatakiwa wawasikilize. Kuna mtu mwingine ni mtu wa mpira, anamsikiliza mtu yote na anakusikiliza, anataka kukosoa hata kwenye comment unasoma. Lakini kuna mtu akitukana mimi anitishi, kwa sababu mtu akitukana anajua ufahamu wake mdogo. Hawezi kuona nimeongea nini, anachagua kaongea nani. Ana mtu mzima tu, simsikilize wewe. Sasa mtu anaona anakusumbua kitu gani? Sikachukua upande. Kuna mtu mwingine kutu hapa kila siku ndakuwa unfollow, kesho tena kaandika tena kwa unfollow, maana anakufuatilia mpaka anachoka. Ni unfollow, kwani mimi nilikwambia uje kwenye akaunti yangu? Au wewe mimi nimekufuata? Na angalia anachokitaka. Dunia sasa hivi mpaka kumfollow mtu unafuata unachokitaka. Kama ukitaki si unakausha. Watakuwepo wanaoweza kumfollow. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndicho ambapo tumefikia. Na tunasema kwa sababu ukweli hauwezi kuachwa kusemwa. Ukweli haumfurahishi muongo.
Ndio maana sasa hivi utasikia mtu atasimama ataanza kutaja waandishi fulani, mchana yule fulani, njaa yule, wewe unamlisha. Njaa mtu unampa chakula. Sasa hivi timu kuna wakati zinalisha watu. Ndio maana rais kwa sikia msemaji wa timu anaita wengine njaa, kwa sababu anawajua waandishi anaowalisha. Viongozi wa mpira hawa wa mpira mpaka wa mamlaka wana machawa wao waandishi wa habari. Kutwa hawa wanasafiri na timu ya taifa, kutwa hawa kama wanasafirisha kwa vituo, mbona sio vituo sasa kana watu? Kwani sio wanachawa wao? Sasa watu wengine ndio wafanye football ya uchawa. Utazungumza football, utazungumza football, wala huhitaji tiketi ya mtu akupeleke wapi. Wewe mwenyewe unasafiri mikoani, nje ya nchi, utaenda kwa habari zako. Sasa ukiwa unataka kulazimisha mamlaka zikusafirishe, unataka uonekane wewe mtetezi wao, hata wakiwa wanakosea, hawana shida. Watu wanapenda kusifiwa. Watakuita kwenye korido zao wakusifie. Watakupa kupa vinauli, utakaa, utakuwa mtu wa ajenda zao. Tembeza ajenda mtu. Wewe, mimi faida yangu ni football ya nchi ibadilike. Sio mtu eti anisifie, sijui niende wapi. Tazungumza kwa sababu tunayosema tunaona kwenye jamii yetu. Kwani kuna mtu anatoka nyumbani kwake analeta ajenda zake hapa? Wewe mbona ndio umekuja kuniuliza haya ninayosema? Mimi nilikuletea, si umetoka nayo kuliko kutoka nayo, umeona?
Kutoka yeah.
Ndio nakujibu kwamba mpira wetu unahitaji ukweli kwa sababu upo kwenye uovu. Mpira wetu unahitaji ujasiri kwa sababu uko kwenye udhaifu. Mpira wetu unahitaji viongozi waambiwe ili wasonge mbele, wasiaminishwe wamemaliza. Sasa hivi watu wanakaa, kila mtu akikaa kumuonyesha kiongozi, oh, yani umebadilisha. Huu mpira hujabadilika, sera za serikali zimefanya kazi, vilabu vina mchango wake, sekta binafsi imeweka fedha, mazingira ya FIFA yanafanya kazi, TFF nao wanausimamia, vilabu vimebadilisha viongozi, wana maono, wanaupeleka kibiashara. Hivi leo unamweleza nini timu kama Singida Black Stars na Mapinduzi waleta kwenye mpira? Watu hawezi kusema, sio?
Yani kweli
Ndio timu ambayo imesaini vizuri sana msimu huu kuliko timu yote. Timu zote zinategemea ile kama feeder club. Ndio imetoa mchezaji kaenda kucheza Wydad. Umeelewa vizuri? Mbona tuziangalia timu kama hizo? Fountain Gate ya Kakangu Makau. Mbona mtaki kusema? Kwa nini? Kwa sababu ndio vilabu ambavyo tutakuwa tukae tuseme, wakati mwingine wanafanya mazuri hawa. Sasa ukisema Singida wanafanya mazuri, mtu mwingine akasirika. Hawa Young Africans, Simba na wao msimu huu wamekuja na timu dhaifu, tunaona wamefika mpaka finali. Wamefanya usajili ambao umewapa faida. Tukiwasema nao tunawapendelea. Young Africans miaka mitatu mfululizo mabingwa wenyewe tu. Wenyewe tu. Wewe unaweza kupata ujasiri wa kifua kutoka mbele kumsema Hersi na wenzake.
haiwezekani.
Umechanganyikiwa, umerogwa.
Haitakuwa.
Simba hawa wakati wanafanya ubora wote wachambuzi, sijui kama mlikuwepo. Wachambuzi wote tulikuwa tunaonekana Simba. Kitu kinachofanya vizuri wewe kusema kwa ubaya umerogwa. Yaani wewe umerogwa. Leo niseme Young Africans kikosi chao kama kalkuleta. Wanachagua namba tu 2 au 3, 4 Young Africans. Wewe una kiburi gani cha kuisema timu kikosi chao kama cha kalkuleta? Kwa sababu wale kikosi chao wana wachezaji wengi wenye ubora. Umuoni sometime Pacome timu inapata matokeo. Umuoni Dube timu inapata matokeo. Umuoni Azizi timu inapata matokeo. Umuoni Chama timu inapata matokeo. Kikosi chao wale ni kalkuleta Young Africans. Sasa wewe una ubaya ukisema timu yao ina squad depth kubwa, ni ubaya. Simba wana timu nzuri, lakini kikosi chao ni kama suti ya kondakta wa daladala. Hiyo hiyo. Hawana kikosi kipana. Hiyo hiyo. Sasa kuna ubaya wewe ukisema bwana hiyo timu yao kama suti ya kondakta wa daladala, timu nzuri lakini ni suti ya kondakta wa daladala. Sasa mpaka inapauka. Matokeo yake michuano ikiwa mingi kuna wakati unaona wachezaji wacho, maana rotation huwezi kuifanya kubalance timu na ubora wake. Sasa haya ndio mambo ya kuambia mtu mwenye anaelewa anaelewa. Mtu asiyeelewa anakuona wewe mbaya. Usi upo vipi? Sio, sasa sio kazi yako kumlazimisha kukuelewa. Na hivyo sisi tunajaribu kusema football katika muktadha huo, tunajaribu kuambia watu. Na tegemea ukizungumza mpira hutopenda na kila mtu. Anaona siku unaisema timu yake anakuchukia. Anaona unaisifia atakupenda. Kesho ukigeuka akakurudia tena. Sasa hivi utasikia chambulia timu yako hiyo. Mimi sina timu ndugu yangu. Utaumia wewe unanifuata fuata. Mimi kesho nitaisema Yanga, kesho nitasema Simba, kesho Mtibwa, ndio timu zitasema. Sasa wewe ukijifahamu umenichagulia timu utaumia sana kwa sababu ukiongea unafikiria kuanzia kwenye kichwa chako, kwenye ubongo mpaka kwenye kinywa mpaka unaandika. Unaumia wewe. Mimi sina timu, wewe ndio endelea kuumia. Na tutaendelea kuisema football kwa sababu football iko wazi na tunachohitaji ni watu kuwa na fikra za kupokea mawazo tofauti. Unajua na umma ambao tunaotengeneza watu hawezi kupokea mawazo tofauti. Ukitofautiana fikra uadui. Mtu anataka akitoka kama wewe mkewe amekuagiza ukafanye. Hata mwanamke afanywe hivyo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.